Robo finali tunaenda kuicheza kuhakikisha kwamba tunafikia malengo ya kuingia nusu finali, then vitu vingine viweze kufuata.
Ni kwamba ukimaliza katika nafasi ya kwanza unaenda kupata timu inaonekana kama nyepesi hivi ambayo kumaliza katika nafasi ya pili. Nyie pia mnaamini hivyo ama mnalionaje?
Malengo ya Simba niseme kwamba ni kuhakikisha kwamba tunapata pointi tatu kila mechi, na niseme tu kwamba hatupo katika level ya kusema, yani Simba ilipofikia sasa hivi hatupo kwenye level kusema kwamba fulani tumuogope au fulani hayupo sawa, lakini siku zote unapomaliza katika grupu lako, unapomaliza katika kilele ni kuhakikisha kwamba unatengeneza kama timu unahakikisha kwamba unatengeneza niseme kwamba unatengeneza nafasi kubwa ya kuhakikisha kwamba unafanya vizuri katika michezo yako inayofuata, kwa sababu hata mpinzani ambaye utakuja kukutana naye anaamini kwamba mpaka umemaliza katika group stage, umemaliza katika kinara, na maana wewe ni timu nzuri. Na nafikiri sasa hivi Simba ni timu ambayo inaogopeka Afrika. Kwa hiyo kufanya vizuri kwetu kwa katika kinara katika group ni kuhakikisha kwamba tunaendelea ku maintain kama timu, na wale ambao wanakuja kupangiwa na sisi wanakuwa na wasiwasi na sisi.
Mnafanya vizuri nje na ndani. Msimu huu ukiutazama, mnarejea kwenye makali yenu yale ambayo Simba inaogopeka nje na ndani ya Tanzania.
Taratibu taratibu tunarudi kule ambapo tulipokuwa mwanzo, na kiukweli nawashukuru sana wachezaji wenzangu, tunaendelea kupambana, tunaendelea kuipambania beji ya Simba ni kuhakikisha kwamba tunafikia malengo ambayo viongozi wetu wametupatia katika msimu huu.
Maliza na ilikuwa ngumu kiasi gani leo mmecheza bila mashabiki wenu katika uwanja wenu wa nyumbani, uwanja wa kujidai kwenye kalai la Mkapa?
Kulikuwa na ugumu kwa sababu tumezoea nyumbani mashabiki wetu wanakuwa wako wengi na wanatusapoti, lakini kutokuwepo leo haikumaanisha kwamba tusipambane kwa ajili ya timu yao. Na kikubwa tunashukuru kwamba naamini walikuwa wengi ambao wanatuombea dua, na tunashukuru kwamba dua zao zimeenda kusaidia na tumepata alama tatu. Asante sana.